الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد. Akina mama wa Kiislamu wa kaunti hii ya Isiolo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasiha zangu za leo, mada yangu ya leo, anwani inatuambia huyu ndiye mtoto pekee atakayemfaa mzazi. Huyu ndiye mtoto pekee atakayemfaa mzazi. Nataka tuzungumzie watoto wetu. Nataka tuzungumzie watoto gani watakaotusaidia duniani hadi akhera. Watoto gani watakaotufaa duniani hadi akhera. Kwa sababu si kila mtoto anaweza kumfaa mzazi wake. Allah anatuambia katika Suratul Isra, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyukum aqrabu ilaykum naf'a, wazazi wenu na watoto wenu hamujui ni wepi ambao wanaweza kuwanufaisha. Akina mama wa Isiolo, watoto ni neema, watoto ni neema, lakini pia watoto ni fitna. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an kuthibitisha ya kuwa watoto wakati mwingine ni fitna. Katika Suratu Taghabun Allah anasema, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Na katika Suratu Al-Anfal Allah anasema tena, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, jueni, fahamuni wazi ya kuwa hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu At-Tahrim Anatuambia ni lazima mzazi afight aokoe watoto wake na moto wa Jahannam. Lazima mzazi afight awaokoe watoto wake na moto wa Jahannam. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na okoeni watoto wenu na moto. Moto wa Jahannam, Allah anasema ina kuni. Moto wa Jahannam Allah anasema una kuni. Kuni mnajua? Sasa hivi watu hawatumii tena kuni, eh? Au Isiolo bado kuni zipo? Mnatumia kuni? Mnakata miti porini mnatumia kupikia, sio? Sasa kuni inafanya moto unakuwa mkali na unakuwa mkubwa, si ndio? Sasa Allah anasema moto wa Jahannam kuni zake ni mambo mawili. Sikilizeni umma wa Kiislamu popote pale mulipo. Allah anasema moto wa Jahannam kuni zake ni vitu viwili. Waquduha an-nasu wal-hijara, kuni zake moto wa Jahannam ni watu na mawe. Si kuni tena hii miti ya kukata. Waquduha annas walhijara, kuni ya moto wa Jahannam ni watu na mawe. Binadamu kwa matendo yetu, kwa a'mal zetu, kwa makosa yetu, kwa madhambi yetu, tunastahiki kuwa kuni ya moto wa Jahannam? Hatustahiki. Tunastahiki, baadhi yetu tunastahiki kuwa kuni kwa sababu hatuko tayari kufata amri za Allah, hatuko tayari kujiepusha na makatazo ya Allah, hatuko tayari kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa yaingia akilini mwanadamu kuwa kuni ya moto wa Jahannam, mawe yamefanya makosa gani? Kwa nini Allah anaadhibu na mawe? Allah amejibu swali hili katika Suratul Anbiya, anasema sio kila jiwe, anasema sio kila mawe. Mawe gani? Innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na vile mnavyoviabudia masanamu yaliyotengenezwa kutokana na mawe, mtakuwa ni kuni ya Jahannam. Antum laha waridun, lazima mtaingia katika moto wa Jahannam kwa sababu mlikuwa mnamshirikisha Allah badala ya kumwabudia Allah, kumwabudu Allah peke yake, mlikuwa mkiabudu masanamu. Sasa Allah atawachukua wale watu wote ambao walikuwa wakiabudu masanamu, atawatia katika moto wa Jahannam, atachukua na masanamu yao ambayo walikuwa wakiyapigia magoti na kuyaomba na kuyaabudia kinyume cha Allah. Kisha Allah atawaambia lau kana haulai alihatan, si ndio? Lau kana haulai alihatan min duni llahi ma waraduha, Lau masanamu haya yangelikuwa ni miungu kwenu, leo yasingeingizwa katika moto wa Jahannam. Wazazi, nikuulizeni swali, hasa wale ambao Allah amekujalieni watoto. Nataka kuwaona ambao Allah kawajalia watoto mkono juu niwaone. Mbona wachache? Wengine ni mabachelati. Sisi kule Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema kuna bachela mwanaume na bachelati mwanamke. Ta utaanith lazima ikuwepo, Sheikh, au sio? Ni mzazi gani anatamani mtoto wake siku ya kiyama awe kuni ya Jahannam? Mkono juu. Wallahi kama utanyanyua mkono we ni chizi, utakuwa huna akili. Kila mzazi anatamani watoto wake Allah awaepushe na moto, awapeleke janna. Kweli si kweli? Sasa basi, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka kila mzazi afight, ahakikishe watoto wake wanakwenda janna, hawatokuwa kuni ya moto wa Jahannam. Tukienda katika suratu Tur, na kabla sijasoma aya hii, nataka niulize, wangapi wanatamani yaumal qiyamah wakae Alfirdaus na wazazi wao na watoto wao na familia zao? Wangapi? Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Kitu gani ukifanya watoto wako, familia yako, wazazi wako, kizazi chako, wote Allah atawaingiza, mtakaa, mtaketi pamoja janna. Allah katika suratu At-Tur kasema, amesema nini? Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Subhanallah. Walladhina amanu, subhanallah, na wale walioamini, wale walioamini, alhaqna bihim dhurriyatahum. Suratu Tur, Suratu Tur, nikwambieni ni aya ya ngapi? Allah anaweka wazi katika Suratu Tur, anasema ni aya namba 22, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman. Allah anasema na wale walioamini duniani wenye iman, na watoto wao, kizazi chao, familia zao, wakafata njia ile ile ya iman, wakashika barabara ile ile ya iman, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawajalia wao na familia zao na watoto wao na kizazi chao na wazazi wao wote, tutawafanya watakuwa pamoja katika janna. Wama alatnahum min amalihim min shay, hatutowapunguzia chochote katika ajar zao na thawabu zao. Kwa hiyo aya inasema ukitaka wewe na watoto wako na kizazi chako na wazazi wako na familia yako wote muwe katika pepo moja, Muishi kwa raha na furaha kama mulivyokuwa mnaishi duniani. Hakikisheni mnakuwa na iman, hakikisheni nyote mnashika iman. Subhanallah. Sasa ni lazima tusaidiane, familia iwe na iman. Nani sasa kiongozi wa familia? Si mzazi? Waarabu wanasema kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi mti, vipi kivuli kitanyooka wakati mti umepinda? Si mnajua mti shajara, si mnajua mti? Mti kama umesimama hivi na ile kivuli chake itasimama, sio? Kama mti umepinda hivi na kivuli kitapinda. Mzazi kama hatonyooka, mzazi kama si mtu wa dini, mzazi hafanyi ibada, mzazi hana iman, mzazi haswali, mzazi hamwogopi Allah, watoto wake pia watafata barabara ya mzazi. Wanawachuoni wanasema idha kana rabbul baiti biddufi azifan fashimatu ahli lbaiti kullihim raqsu, ikiwa baba au mama ndio wamekamata ngoma wanapiga ngoma nyumbani, watoto wote watadance, kwa sababu anaipiga ngoma nani? Ni mzazi. Kila mzazi anatamani mtoto wake awe mtoto mwema, saleh, ashike ibada, ashike dini, awe na iman, awe na marafiki wazuri. Tusiishie kutamani, bali tuchukue action, tuhakikishe mtoto anakuwa ni mtoto mwema. Walidhalik Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mali na watoto hapa duniani ni mapambo tu ya dunia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo tu katika maisha haya ya dunia. Kuna watoto watawasaidia wazazi wao siku ya Kiyama na watawanufaisha, na kuna watoto watawakimbia wazazi wao. Wazazi wangapi wanatamani siku ya Kiyama tukishafufuliwa wote, watoto wake amewazaa 5 au 7 au 10, wote wanamkimbia, hawamsaidii kwa chochote, hawamnufaishi kwa lolote. Wangapi wanatamani? Hakuna. Bali kila mzazi anatamani watoto wake wamfae na wamsaidie. Wazazi wangapi wanatamani siku ya Kiyama mtoto wake amshike mkono, amtetee, awe loya wake na amuingize janna? Si kila mtu anatamani. Sasa Allah anasema watoto watawakimbia wazazi wao siku ya Kiyama. Twende katika suratu Abasa. Allah anasemaje? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yawma yafirru almar'u min akhihi, siku ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, wa kwanza huyo. Wa ummihi, atamkimbia mama yake aliyemzaa kwa shida akamlea kwa shida. Wa abihi, atamkimbia baba yake aliyemlea akamkuza akamsomesha kwa tabu na shida. Wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia mpaka mke wake. Wanawake na wanaume siku ya Kiyama bye bye, atakukimbia bwana wako. Ni mambo hani ni duniani, sweetie ni duniani, my heart duniani, my ice cream duniani. Akhera Atakukimbia. Allah akasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, kila mtu siku hiyo atakuwa bize, atakuwa ana waswasi. Ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi. Kuna jambo lake linamshughulisha, anaangalia nafsi yake, atakwenda janna peponi au atakwenda jahannam motoni. Kwa hiyo Qur'ani inasema watoto watawakimbia wazazi wao siku ya Kiyama katika suratu Abasa. Mtoto mmoja tu hatomkimbia mzazi wake, bali atamtafuta mzazi wake mbele katikati ya mamilioni ya watu. Atakuwa ameshika tajul waqar. Mnajua ile taji ya kuvaa maqueen, ina taji mnaijua eh? Aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ile material yaliyotengenezewa hiyo taji, chukua material yake madogo ndogo tu, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Atakuwa ameshika taji, atakuwa ameshika, ana nguo anataka mfunike mzazi wake, kwa sababu siku ya Kiyama watu wote watafufuliwa uchi, hakuna nguo. Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, fama balu rijali wan nisa, sasa itakuwaje wanawake na wanaume watakuwa katika ground moja, kiwanja kimoja, wote hawana nguo? Mtume akamwambia Aisha, kila mtu atakuwa bize. Latarawunna aljahim, mtaona moto wa jahim live. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, Allah anasema mtaona moto live, mtaona moto unavo moto unaongea, moto utaita watu. Kalla innaha ladha nazzaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Itakuita wewe Habiba njoo leo mimi na wewe, wewe Khadija njoo mimi na wewe. Khadija na Habiba mtanisamee kama muko mkasema Sheikh hajaona ila jina letu tu, ni mfano tunatoa. Allah atakupeni janna. Moto unajua majina ya watu, utawaita kwa majina. Sasa pale tena utakuwa wewe utaangalia angalia mtu, utatafuta bibi mzuri, bwana mzuri, amna. Utaona malaikatur rahman, utamwona Jibril ana mbawa 600, janah 600, kila kitu live. Mtoto pekee atakuja na taji na ana nguo za harir, anamuhag mzazi wake, baba yake na mama yake, anawafunika. Ni mtoto mmoja tu, wote failure, mmoja tu. Mtoto gani? Mtoto umempeleka school, nursery school. Mnasoma miaka mingapi nursery school hapa? Miaka mingapi Sheikh? 3. Hii ni nursery pamoja na baby class, sio? Alafu primary 8. Haya ngapi plus 8 plus 3? 10 na ngapi? 11. Alafu bado kuna nani? Kuna nini? Secondary ngapi? 4. Ngapi itakuwa? 15. Alafu university ngapi? Ngapi? 4. Jumla ngapi? Nusu ya umri wake anasoma yes no mzungu kala fenesi. Mpeleke mtoto wako UK London ukamsomeshe, aje na degree na masters na PhD, siku ya kiyama atakukimbia kwamba bye bye. Mpeleke China arudi hapa Isiolo aitwe engineer, siku ya kiyama atakwambia bye bye, mimi na wewe, mimi mwenyewe nataka janna leo. Mama atamfuata mtoto wake. Imekuja riwaya, mama mizani yake itakuwa 50-50. Ataambiwa tafuta hasana moja, tafuta thawabu moja tuweke huku, mama uende janna. Mama ataenda kwa mtoto wake, mtoto wangu nimekubeba tumboni miezi 9, Mimba yako imenipa tabu sana, nimekulea miaka mingapi, silali usiku, unanisumbua, umenisumbua, nimekulea kwa shida, nimekufanya, nimekukulisha, nimekufanya hivi kwa tabu na shida, mwanangu nipe thawabu moja, ajar moja. Atasema ya Rabbi nafsi, mama na mimi vile vile mizani yangu iko 50-50, nimeambiwa tafuta thawabu moja, hata kusaidia. Sasa kama ni adhana Atasema ya Rabbi namtaka mamangu, ya Rabbi namtaka babangu. Atakuwa lawyer. Allahu Akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni kitu kimoja tukimpa mtoto wako, yaumul qiyama atakunufaisha, atakusaidia, atakuwa lawyer wako, wakili wako na mtetezi wako. Ni nini? Ni Qur'an. Ni Qur'an, Kalamu Rahman, ambayo leo wazazi wengi wa Kiislam Afrika hii wanadharau Qur'an. Mtoto anakwenda madrasa kusoma Qur'an, hata ile school fees ya Qur'an ni ndogo sana. Sheikh Shing, ni ngapi hapo school fees ya Qur'an? 1000 kwa mwezi. Tuition fee, remedial program, yes no, mzungu kala fenes. Ni ngapi anatoa Sheikh? Niambie Sheikh Muhammad. Shingapi? Elfu ngapi? 15,000, 20,000 ya Kenya. Na wewe unasema ni maskini, unapika vitumbua na mandazi na mahamri na chapati, unapata tabu. Lakini kwenye yes no mzungu kala fenesi unatoa pesa, school fees unatoa. Bismillah, mashallah alaiki. Kwenye Qur'an wewe nenda tu, mtaleta, mwambie maalim mtaleta. Hata watoto leo tukiwaita tukiwauliza mzazi wako anathamini, ana appreciate, anapenda nini, school au madrasa? Atasema school. Uniform, January utaona uniform mpya mpya, viatu mpya mpya, vipya vipya, bag ya shule mpya. Madrasa kanzu imechanika, ina viraka 200 kama Sheikh Sufi. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum, hebu maliza, man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an na akaifundisha. Kasema khairukum man taallama English course wa 'allama, khairukum man taallama science wa 'allama. Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alim katika ulama anasema faya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula. Anamwambia mtu wa Qur'an, hanian marian walidaka alayhima, hongera, mabruk, wazazi wako siku ya Kiyama vichwa vyao vitakuwa juu. Baba na mama watakuwa kama bibi harusi na bwana harusi siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna event, siku ya Kiyama kuna hafla, siku ya Kiyama kuna hafla. Nani watapewa award? Nani? Baba na mama waliosomesha watoto wao nini? Qur'an. Leo Waislamu wa Afrika, wa Isiolo, wa Kenya, wa Tanzania, wa Burundi, wa Rwanda, wa Uganda, Waislamu wa Afrika nzima, ukimwona mtoto wake kamleta katika mahad, amefeli school, form 4 kafeli, hana result nzuri, mpelekeni madrasa. Last nini? Option. Madrasa ndo last option. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema siyamu wal Qur'anu Yushaffi'ani li sahibihima yawma alqiyama. Siyam, saumu Ramadan na Quran vitakuja kotini, katika koti ya Allah, katika mahakama ya Allah, vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Funga itakuja, siyamu itakuja katika mahakama ya Allah, itasema ya Rab, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahwata fashaffi'ni fihi. Ya Rab, mja wako huyu fulani binti fulana, fulana bintu fulan, alikuwa anafunga Ramadhani yote, nilikuwa namzuia hali chakula, hanywi maji, namzuia na matamanio yake mchana yote ya Ramadhan, mchana wote wa Ramadhan. Ya Rabbi, nipe idhni leo niwe loya wake, nimtetee katika mahakama yako. Allah atasema siyam, kuwa loya wa mja wangu. Na Allah akitoa go ahead akasema kuwa loya, basi atasikiliza loya anasema nini na atakupeleka janna. Quran itakuja inasema nini? Ya Rabbi mana'tuhu an-nawma fashaffi'ni fihi. Ya Rabbi, mja wako alikuwa ananipenda sana, anasoma sana Quran, alikuwa halali usiku huyu wakati wa Ramadhan, nje ya Ramadhan. Ya Rab, nakuomba leo nipe idhni nimfanyie shafaa, utetezi, niwe wakili wake na loya wake. Allah anayambia Quran, mtetee mtu wako. Kila mzazi leo ukimuuliza unatamani mtoto wako awe loya wako siku ya Kiyama, asema ya Rab, usimpeleke motoni mamangu, ya Rab, usimpeleke jahannam. Mama huyu kanipeleka madrasa, ananipeleka kwa miguu, ananisubiri nje mpaka namaliza mimi mtoto mdogo, ananipeleka, ananirudisha, kanipeleka tahfidh kwa Sheikh Muhammad, kwa Sheikh Said, kwa Sheikh nani. Leo mimi nimehifadhi Quran, ya Rabbi usimchome mama yangu. Mtoto ambaye kasoma Qurani tu. Ama injinia wako, akhira hamna injinia, ni 0 bin 0, hata kusaidia siku ya Kiyama. Sasa mtoto pekee ambaye atamtetea mzazi wake siku ya Kiyama ni mtoto ambaye mzazi umempa Quran kwanza. Watoto wa sasa hivi wamedata na wanajizima data. Kiswahili hichi kigumu, hamjaelewa eh? Mmeelewa? Watoto wa sasa hivi wamedata na wanajizima data. Unajua maana ya kudata? Kule Dar es Salaam, jiji la gharama, mtu akikwambia umedata umechanganyikiwa. Na wanajizima data. Unajua? Yaani wamechanganyikiwa na akili zao wanaweka off. Ndo kudata na kujizima data. Watoto wa social media, watoto wa Instagram, watoto wa TikTok, watoto wa Snapchat. Wama adraka ma Snapchat. Kila mtoto sasa hivi ana simu yake selfie. Utasikia anafanya fanya mdomo hivi. Shekhe, umejuaje mimi niko kwenye social media natoa dawa? Ukifungua akaunti yako kwenye social media, haiji kwanza akaunti yako, kwanza itakuja akaunti wengine. Unaona watoto wa Kiislamu. Niliona mtoto mmoja wa Kiislamu anaimba nyimbo si za kwetu Tanzania ndo tumekuharibuni nyinyi wa Kenya. Baby nakupa moyo, baby nakupa nini tumbo, baby nakupa maini, baby nakupa figo. Baby wako unampa kila kitu, wewe umebakiwa na nini? Si ushakufa tayari we? Si hatari jamani hii? Wasichana wa Isiolo, ukitaka kuwa queen yaum alqiyama, Ukitaka kuwa wewe ni zaidi ya hurun ain ka amthali lu'lu'il maknun, ukitaka kuwa na Fatima bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shika dini. Mashetani wa binadamu watakwambia wewe ni mzuri, mrembo, wavavaa majalbabu ya nini? Mwambie haikuhusu. Mwambie siku ya Kiyama mimi nikipelekwa moto wa Jahannam unaweza nisaidia? Mwambie mimi leo nikifa naenda kuzikwa chini katika kaburi, utanisaidia? Tunafahamiana kina mama wa Kiislamu. Hapa nimeletewa karatasi, sijui inasema nini. Mbona karatasi nyeupe hii? Haya, nilidhani ananiambia umebakisha dakika moja umalize.
Hiyo hiyo hata huyu kaniwekea pesa ya dua.
Ni dua eh?
Wote naomba dua wote.
Dua tutafanya baadaye inshallah. Mtoto pekee atakayemsaidia mzazi wake siku ya Kiyama ni mtoto mwema, na si kila mtoto. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nini jamani? Idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, mwanadamu akishakufa, akishafariki, akaunti yake ya thawabu na ajr itablokiwa, itafungwa. Kama akaunti yake anataka isiblokiwe, isifungwe, akaunti iwe open, inaingia thawabu na ajr hata baada ya kufariki kwake, Mtume Muhammad anasema afanye moja kati ya mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jaria, awe ametoa sadaka yenye kuendelea, amechimba kisima, amepeleka pesa yake madrasa, amejenga madrasa, amejenga msikiti, amepanda miti, watu wanafaidika na kivuli na matunda. Sadaka yoyote yenye kudumu. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au ametoa, amesaidia, au ametoa ilmu ambayo ina manufaa kwa watu. Umechukua mtu umemsomesha kwa pesa zako, umempeleka madrasa akahifadhi Qur'an, labda mtoto yatima, ukampeleka maahad, amesoma amesoma, kaja kwa shekhi mkubwa Isiolo anafundisha watu. Wewe mpaka siku ya Kiyama unapata thawabu kila yule akisomesha watu. Jambo la tatu, au waladin, au mtoto. Kila mtoto, kina mama, Mtume kasema mtoto atakayemfaa mzazi wake na atakayemsaidia mzazi wake. Mtoto gani? Kila mtoto, just mtoto. Mtoto gani? Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto, malizia, mwema, mtoto mzuri, mtoto mwenye dini, mtoto mwenye iman, ambaye baada ya mzazi kufariki anakuwa anamwombea dua. Watoto wa Isiolo wote, we mzazi ukifa wote watakuombea dua. Mtoto haswali khamsa salawat, haswali sala tano. Mtoto shavu lake limevimba kama vile anapiga torombeta, ameshiba miraa. Mtoto mdogo meno yote imeoza. Mtoto anakwenda kwenye madisko manini. Ukifa sasa hivi atakuombea dua? Hatakuombea dua. Lakini mtoto kahifadhi Qur'an, ameenda madrasa, anajua dini, ukifariki atasema rabbi ighfirli waliwalidai, Allah nisameh mimi makosa yangu na wasameh wazazi wangu wawili. Nuh alayhi salam alisema Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti. Allah nisameh mimi makosa yangu, wasameh wazazi wangu na wale watakaoingia katika nyumba yangu, mu'minan walilmu'minina walmu'minat, na Waislamu wote kwa ujumla. Nabii Nuh anasema, Ibrahim alayhi salam asema rabbi waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah msameh baba yangu mzazi, hakika yake amepotea. Unajua mzazi akisha kufa amezikwa kaburini, alafu akaambiwa kaburini, ndugu zangu, kuna interview. Mnajua mjui? Ukisha kufa leo ukizikwa, wanakuja kufanya interview professors wawili, ni zaidi ya profesa mmoja anaitwa Munkar, mwingine Nakir. Watakuuliza maswali matatu tu. Maswali duniani tunasomesha watoto wa baby class. Man rabbuk? Kama ulikuwa hujashika dini, huswali, huna imani, unapenda maasi, unapenda shirki, jambo dogo unaenda kwa waganga wachawi, utasema ha la adri, simjui mimi. Wama dinuk, dini yako ni dini gani? Kama ulikuwa hufuati dini utasema ha la adri, sijui. Wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje kwa yule mtume wa mwisho aliyetumwa kwenu? Wamjua Muhammad? Wasema mimi simjui. Lakini kama ulikuwa mtu mzuri, mtu mwema, mcha Mungu, utasema Allahu rabbi walislamu dini wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama nabiyyi wa rasuli. Baada ya interview, malaika wanafungua pazia, watasema unaona nyumba ile ya moto wa Jahannam, kama ungefail ungeenda nyumba ile. Hongera, umefaulu, nyumba yako sasa itakuwa ni ile, na position yako itakuwa hii. Mtu amekufa, mzazi wako anajua position yangu ni hii. Alafu ghafla siku moja malaika wanasema yuko wapi mama fulani? Anasema naam, toka hapa, hii si position yako, tunakupeleka high quality position ya first class. Atauliza, ya Rab, kwa nini wanipeleka first class na mimi nimekufa sasa ni miezi 6 au mwaka mmoja, miaka miwili, nimeshajua daraja langu, nafasi yangu, position yangu. Malaika watamwambia nini? Sikiliza Mtume Muhammad anasemaje? Semeni sallallahu alayhi wasallam. Anasema inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna, mtu aliyefariki ambaye tayari daraja yake, position yake ameshajua mimi ni huku, kule ni juu, siwezi fika mimi. Malaika watamnyanyua, watamtoa hapa, watampeleka sehemu nzuri zaidi. Atasema bima hadha ya Rab, ya Rab, kwa nini umenipandisha daraja? Kwa nini umenileta sehemu nzuri sana kuliko sehemu ya kwanza? Unajua atajibiwa vipi? Bistighfari waladika laka, mtoto wako fulani kila kiswali anasema rabbi ighfirli waliwalidai, tumekupandisha daraja. Mtoto huwa anaikula, anaivuta bangi, hashish, drugs, miraa, mirungi, atakukumbuka? Ni ngumu sana kukukumbuka. Yeye mwenyewe kapotea, atakusaidia vipi? Subhanallah. Walidhalik Ibrahim alayhi salam kwa kujua hilo alimwambia Allah nini? Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Allah anakuomba, Nabii Ibrahim huyo, Allah, nakuomba usinifedheheshe siku ya Kiyama, siku ambayo watafufuliwa waja wako, siku ambayo mali haitomsaidia mtu na watoto hawatomsaidia mtu. Kwa hiyo si kila mtoto atakusaidia. Waweza kuzaa watoto 10, siku ya Kiyama akakusaidia mtoto mmoja tu. Na mtoto gani nimesema atakuwa lawyer siku ya Kiyama? Mtoto aliyesoma nini? Aliyesoma Quran peke yake. Nilikwenda South Africa da'wa, Johannesburg, Cape Town, Queenstown na Durban na maeneo mengine. Kule Wahindi ni wengi sana na ndio wameshika dini. Nimeambiwa kila nyumba ya Muhindi kuna hafidhul Quran, ni lazima. Nikauliza kwa nini? Wahindi wanasema kwa sababu tunajua mtoto akihifadhi Quran atakuwa ni lawyer wa baba yake na mama yake siku ya Kiyama. Wazazi wangapi hapa watoto wao wamehifadhi Quran? Nione mikono yao. Bismillah, mashaallah. Allah ajalie awe maloya kwako wewe na baba yao na ndugu zao siku ya Kiyama, wakupambanieni wahakikishe hamuendi jahannam, mnaenda Al-Firdaus Al-A'la. Ha, nyinyi wengine mnasubiri nini? Mnasubiri nini sasa? Siku ya Kiyama kuna kesi kubwa, mahakama ya Allah. Siku ya Kiyama hakuna shahidi kwamba mimi shahidi wangu huyu njoo, mimi nimeona huyu kamtukana kampiga. Siku ya Kiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim, mikono yako itasema huwa alikuwa mwizi ya Rabb, huwa alikuwa anafanya hivi, huwa anapenda sihir, anapenda uchawi alikuwa. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, mikono yako itaongea, ya Rabbi alikuwa akinipeleka disco dansa huyu. Subhanallah. Sasa siku ya Kiyama kila mtu anahitaji kuwa na lawyer. Lawyer nambari 1 ni mtoto ambaye utakuwa umempa Qur'ani tukufu na dini ya Islam kwa ujumla, dini ya Uislamu kwa ujumla. Mfundishe mtoto wako Qur'an, msimamie mtoto wako. Mwanamke ndio mlezi, wanaume sisi sio walezi. Sisi tunajua kuzalisha tu. Wanaume wengi hawana habari na watoto wao. Wallahi wanawake, Allah atakupeni kheri na baraka. Ni wanaume wangapi anaoa anakuzalisha, hana masulia, hafuatilii kutoa chakula, masruf, matumizi, hana habari. Hata hawa mashekhe wenzangu kule kwetu mimi huwa nawaambia, unaona shekhe ana mke mmoja na bibi mmoja, baada ya miezi anasema naongeza bibi wa pili, naongeza bibi wa tatu, naongeza bibi wa nne. Huyu bibi wa kwanza tu alikuwa maisha yake sio mazuri, hampi chakula, hamuhangaiki, hamtunzi vizuri, watoto wake hawalei vizuri. Unakimbilia kuoa mwanamke wa pili, wa tatu, utakuwa kuwa mas'ul siku ya Kiyama. Ni wanawake wanalea. Al-Imamu Shafi'i nani kamlea? Mama yake. Anampeleka msikitini, anakaa mlango wa msikiti nje, anasubiri masaa yote, yuko tahfidh. Al-Imamu Shafi'i kahifadhi Qur'an na miaka 6 tu, 6 sanawat kamaliza Qur'an nzima. Mpaka mama yake anasema wanaume wanaingia msikitini wanadhani huyu bibi anataka chakula, maskini anataka pesa, amekaa mlangoni. Anasema la, mimi sio omba omba, mimi nimemleta mtoto wangu msikitini anahifadhi Qur'an. Imam Ahmad bin Hanbal nani kamsomesha? Mama yake. Alikuwa anamfungia mkate, mkate anamfungia kwenye mfuko, na mkate ni mgumu, alafu anaingiza kwenye maji, anarowesha mpaka unakuwa laini, anamwambia kula mtoto wangu, nenda kasome. Leo mama wa Shafi'i na mama wa Ahmad ibn Hanbal tunaamini wako Al-Firdaus Al-A'la. Leo ukifa mtoto wako hawezi kukuswalia. Mnajua salatul mayyit? Sisi wanaume tunaswalia maiti sana misikitini. Waislamu wengi wanakaa nje.
Tunaoswalia maiti ni wachache. Umekuja kufanya nini? Nimekuja kuzika. We ni muongo, hujaja kuzika. We umekuja kusindikiza. Kuzika ni kumswalia. Arbaa takbirat, na salatul mayit ni dua, ni dua kwa maiti. Wangapi wanatamani leo akifa watoto wake wote watatu watano wote wanamswalia, tena mtoto wake ndo imam, Allahu akbar, anamswalia mama yake. Wangapi? Haiji bure bure, lazima umsomeshe dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Allah akimtakia kheri mtu humsaidia kuijua dini. Mfundishe mtoto wako aqida, tauhid. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Abdullah ibn Abbas, mtoto mdogo hata miaka 10 hajafika, ya ghulam inni uallimuka kalimat, wewe mtoto leo nataka nikufundishe maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah siku zote utamkuta yuko upande wako katika kukusaidia. Idha saalta fas'alillah, we mtoto ukiomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, wewe mtoto ukitaka msaada mtake Allah msaada. Leo wazazi mkikaa na watoto wenu mnafundisha nini? Mko sitting room, umemnunulia iPad, mtoto ana iPad yuko busy, mama ana iPad yuko busy. Mtoto yuko wapi? Mama yuko TikTok, wama adraka ma TikTok, na mtoto yuko channel ya cartoon za kizungu, anafundishwa mambo machafu. Huu ni mtihani mkubwa sana umma wa Kiislamu. Lakini pia hakikisha mtoto wako ili awe mwema. Nataka nihitimishe na mambo mawili. Lazima mtoto wako umfundishe kuswali. As-salatu imaduddin, sala ndio nguzo kuu ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha sala huyu ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na mwenye kuiacha sala hakika huyu ameibomoa dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, allimu auladakum as-salata wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali wakifika miaka mingapi? Saba. Saba. Nyinyi wazazi wa Kiislamu leo watoto wenu wakifika miaka 3 tu, wapi? School. Wanaenda kuimba ABCD. Nini ABCD? Sijasema ni haram, wapelekeni wasome na dunia, lakini dini kwanza, ad-dinu awwala, dini ndo kwanza. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, na wakifika miaka 10 na hawataki kuswali, wachapeni, wapigeni. Ni wamama wangapi washawahi kuwachapa watoto wao kwa sababu hawajaswali, hawajaamka salatul fajri? Alhamdulillah, ni wachache. Wengine anachapwa, nenda school, umechelewa school, mwalimu atakupiga, utafeli, watoto watakushinda, leo interview. Wafarriqu bainahum fil madaji', wakifika miaka 10 watoto wa kike na wa kiume msiwalaze chumba kimoja, room moja, kila mmoja na room yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema. Jambo la mwisho, ili mtoto wako awe mtoto mwema, muwaombee dua watoto wenu. Wanawake mna shida sana. Leo nataka niwapashe, niwaambie ukweli au niwaonee haya. Nikwambieni ukweli. Si nyinyi ndio mnaubeba mimba? Si ndio nyinyi mnapata taabu kujifungua? Si ndio nyinyi mnapata taabu kulea? Si ndio nyinyi mnapata shida yote? Akishafika miaka 4 5, akikukasirisha, laanatullahi wewe, unamlaani mtoto wako.
Mbwa wewe, nyoka wewe, mtoto mbaya sana wewe, mtoto hasidi sana. Mtoto mdogo miaka 4 unamwambia hasid, anajua hasad. Mnashangaza hamshangazi? Na Mtume amekataza kumwombea mtoto dua mbaya. Asa msiwaombee dua mbaya watoto wenu. Amevunja chupa ya chai, amevunja TV, TV tuzfi, wache ivunjike, utanunua TV nyingine. Unamlaani mtoto wako kwa sababu ya TV? Unamlaani mtoto wako kwa sababu ya uchafu wa dunia? Mtume anasema kuna malaika wanashuka, wanatembea kwenye ardhi, wanasikiliza dua za watu, wanasema amin, amin. Sasa unamwambia mtoto wako, wewe nyoka wewe, mwana haramu wewe, malaika sema amin. Akishafika miaka 15 teja, drugs. Oya, oya mama, maza, nipe hela kidogo maza, oya. Mama vipi mama? Fanya fanya mambo mama. Kumbe alipokuwa na miaka 4 wewe umempa laana. Hatari sana kina mama. Kumbe ufanye nini? Mwambie Allah akuhidi, Allah akuongozi. Kila ukikasirika Allah muongozi. Allah amfanye awe mtoto mwema. Mtume anasema dua tatu hazirudishwi. Duaul musafir, dua ya msafiri. Wa duau saim hatta yuftir, dua ya mtu aliyefunga mpaka afuturu. Dua ya tatu, wa duaul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, tit for tat. Wamama wangapi wana tabia kulaani watoto wao? Mshenzi wewe, mwana haram. Alafu kama ni mwana haram, nani kamzaa? Kwa hiyo wewe umemzaa nje ya ndoa? Hujamzaa nje ya ndoa, uliolewa nikah. Sasa kwa nini unamuita mtoto wako mwana haram? Na mama mwingine anamtukana mtoto wake tusi la mama. Ushajua nikisema tusi la mama? Sasa anajitukana mwenyewe. Una akili we? Dua ni muhimu, waombeeni watoto wenu dua. Wallahi dua ya mzazi Allah hairejeshi. Amka saa 9 usiku, saa 10 ulie, sema ya Rab, sina mtoto zaidi ya huyu, ameshapotea, nisaidie ya Rabbi, nisaidie. Allah atakusikiliza na mtoto wako atapata hidayah. Ibrahim alayhi salam alisema nini? Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Allah, nakuomba unijalie niwe mwenye kuswali, mwenye kusimamisha swala mimi na watoto wangu. Waombeeni watoto wenu. Watoto wa sasa hivi wanatakiwa waombewe sana dua na sio walaaniwe. Mada yangu, muhadhara wangu ulikuwa unasema huyu ndiye mtoto pekee atakayemsaidia mzazi. Nani anaweza kuniambia mtoto? Mtoto gani? Mtoto aliyehifadhi Qur'an, mtoto mwema ameshika dini, mtoto aliyesoma dini, mtoto mwenye iman, mtoto mwenye kuswali. Na mzazi waweza kuplay part yako, mtoto wako akakuwa mtoto mwema. Mwisho nawaambia wasichana wa Isiolo, kati ya boyfriend na mama yako nani bora? Kati ya boyfriend na baba yako nani bora? Kwa nini mnajifanya mmedata na kujizima data? Baadhi yenu, sio wote. Mzazi amekulea, amekulea, umekuwa mkubwa, akakupeleka college. Umeenda college sasa unajua kuvaa, unajua kupendeza, una iPhone. iPhone yako ina macho matatu kama Iblis. Alafu kule umejuana na mvulana, amekudanganya danganya ukakubali. Mama yako akikwambia acha, sitaki, mama mimi sitaki, personal issues, usiniingilie. Mama ni mapenzi. Mapenzi ni maua, popote huchanua. Ni mwanaume wakuja tu, umekutana naye by mistake, umekutana naye kwa bahati mbaya college, Anakuja sasa anataka kuoe sasa, anamwambia njoo nyumbani unioe. Mama na baba anasema ah, huyu hatumtaki. Mimi sitaki, nitameza sumu, nitajiua. Jiue, utaenda motoni, jahannama khalidina fiha abada. Mtoto mwema, baba na mama akimwambia yes, huyu bwana tumemkubali, alhamdulillah. Tujamkubali, mwambie bye bye, kwaheri kwa nana, babangu na mamangu ni bora. Lakini kashakukoleza kila siku zawadi, ua, sijui nini, si love you, love you too, nadanganyana. Muongo, wanaume sisi waongo. Baby nikilala na kuota, muongo. Baby nikinywa maji, isi maji hiyo, nikinywa maji, nyinyi mnasema nikikunywa maji, nikikunywa maji na kuona kwenye maji. We thank you, thank you. We muongo, wewe unaweza kukaa kwenye chupa? Wanaume waongo. Wasichana wengi wanapata laana za wazazi wao, washakuwa wakubwa, anakuja sasa huyo mchumba wake, rafiki yake. Kwanza ni haramu msichana wa Kiislamu kuwa na boyfriend. Boyfriend, girlfriend, hakuna ufriend baina ya mwanamke na mwanaume katika Uislamu. Wewe utakuja kuwa mkubwa, utaolewa, utapata watoto. Tutaangalia watoto wako pia, utakuwa kama mama yako mkali, utawaambia hii sawa, si sawa, au utawaacha free? Hautowaacha free na utakuwa mkali. Wazazi wako ni bora. Mtume anasema alzimha fa innal jannata tahta qadamaiha, janna yako iko katika chini ya nyayo ya mama yako. Mama akisema yes, mwambie yes, no, mwambie no, bye. Mi mamangu bora kuliko kila kitu. Lakini baadhi yenu mnajifanya mmekolea kwa mapenzi, na siku hizi mnajifanya wazungu wakati ni Waafrika. Zamani mlikuwa mnaambiana I love you, I love you, alafu I love you too. Siku hizi hamtaki shida, love you, love you too. Mkaendelea zaidi, love you, me too. Hongereni sana, mmeendelea sana Afrika siku hizi. Kwa hiyo mubadilike watoto na nyinyi, hamwezi enda janna bila ya mzazi. Namaliza na hadithi ya Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alwalidu fi awsati abwabil janna in shi'ta ihfadhhu au dayi'hu au kama jaa. Mzazi atakaa katikati ya mlango ya janna, yeye ndo atakaa hivi. Huyu nani? Hapana, ya Rab, huyu alikuwa ni jeuri sana, alikuwa ni heshimu, toka out. Huyu Peter ndo atakaa katikati ya mlango ya janna. Sasa huyo bwana wako au boyfriend wako atakusaidia nini? Hatakusaidia kitu. Kwa hiyo wazazi, kina mama wa Isiolo, nyinyi ndio walezi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani kamlea? Baba yake. Ameshawahi kumwona baba yake? Baba yake mzee Abdullah anakufa, Mtume yuko kwenye tumbo wa mama yake, anakuwa mkubwa, anamlea Amina bintu Wahab. Na nyinyi ndio mama zetu, nyinyi ndio walezi, wanaume si walezi. Hakikisheni watoto wenu wanakuwa ni watoto wazuri. Nyinyi kama mtaplay part yenu, drugs hapa Isiolo itapungua au itaondoka. Kila mzazi amfuatilie mtoto wake, aangalie kaswali salatul aljamaa hajaswali, fuatilia mtoto wako, usiache hivi hivi. Dunia ya sasa mambo ni vice versa. Zamani mzazi anamhofia msichana wake. Waulizeni mama zetu, mtoto wa kike akienda school, mama anamfundisha. Mwanaume akikupa pesa mwambie sitaki, akitaka kukugusa mwambie don't touch me, sio? Mnawafundisha mwanaume akikuta usikubali, sio? Sahihi akhiru zaman, zama za mwisho, sahihi watoto wa kiume wanakuwa mashoga. Mzazi una kazi kubwa, una hofu na binti yako ataharibiwa, na una hofu na mtoto wako beberu ndevu kama za Sheikh Kishki, anajiita anti anti, mwanaume mzima. Wazungu wametuharibu.
Wallahi ni akhiru zamana, hii ni laana kubwa sana. Kina mama, pambaneni na watoto wenu, mkiamua na mkaamka qiyamul layl mkawaombea dua, Allah atasaidia watoto na kizazi chetu kitakuwa kizuri sana. Muhadhara wangu kunasema huyu ndo mtoto pekee atakayemfaa mzazi. Katibu wangu njoo sasa unisomee hizi barua hizi. Hii moja anasema maliza saa 10 dakika 15 mpaka saa hizi dakika 30.
Mwingine anasema salamu alaykum Sheikh, tafadhali eleza hatari ya wazazi kupangua watoto wao.
Hatari ya wazazi kubagua watoto wao. Waarabu wanasema watoto ni kama macho mawili. Kweli si kweli? Waweza ishi bila ya jicho moja? Waweza sasa hivi chukua toboa jicho lako moja utakuwa hivi. Waweza? Kuna wazazi ni ajabu wanabagua baina ya watoto wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja mzazi amemfuata, akasema ya Rasulullah, leo natengeneza mkataba, ni kama memorandum natengeneza, nataka nimpe mtoto wangu shamba. Mtume akamwambia awalaka ghairu, una mtoto mmoja? Akasema hapana. Una watoto wengi? Akasema ndio. Watoto wako wengine umewapa mashamba? Akasema la. Mtume akasema hii ni dhulma, siko tayari kuwa shahidi. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mwogopeni Allah, fanyeni uadilifu, adala baina ya watoto wenu. Tena maajabu kina mama nyie, mtoto aliyepinda, aliyedata, akajizima data ndio mnawapenda kuliko wale ambao wamenyoka, wanafanya kazi, wanajitahidi, anashika ibada. Huyu ambaye yuko hovyo hovyo, anakula miraa, anakula drugs, unamhurumia, mwache mtoto wangu mimi. Acheni ubaguzi, watoto wenu wote ni jicho la kulia na jicho la kushoto. Haram kufanya ubaguzi baina ya watoto. Nadhani nyingine ilikuwa inataka dua, si ndio? Allah subhanahu wa ta'ala, nakuomba kwa rahma zako na baraka zako na huruma yako, mponye kila ambaye ni mgonjwa. Allah nakuomba mpe faraja kila ambaye ana dhiki. Allah nakuomba mpe furaha kila ambaye ana stress. Allah nakuomba umpe furaha kila mwenye huzuni. Allah nakuomba kila mgonjwa mvishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Allah tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah tunakuomba uwaongoze watoto wetu, wape hidaya watoto wetu. Usipotusaidia kuwapa hidaya watapotea watoto wetu. Allah tunakuomba uwanusuru watoto wetu wa kiume na wa kike. Allah wajalie watoto wetu washike salah. Allah tunakuomba ujalie watoto wetu wawe na iman. Allah tunakuomba watoto wetu wawe na din. Allah tunakuomba watoto wetu waende wakasome madrasa, wakubali kusoma ilmu ya din. Allahumma hdi lana auladana, Allahumma wahdi lana banatana, Allahumma wahdi lana nisaana, Allahumma wahdi lana rijalana, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, Allahumma shfi mardana wa'afi mubtalana warham mautana wa mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم لهم نزلهم ووسع لهم مدخلهم، أغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير.
Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا أرحم الراحمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.